Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, siku ya Ijumaa, katika juma la 26 la mwaka A wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anapofanya kumbukumbu ya malaika walinzi, anatualika katika siku hii ya leo kutafakari upendo wa Mungu kutufanya sisi wanawe na kutulinda kwa njia ya malaika wake walinzi ambao wanatuongoza daima katika maisha yetu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza mpaka aya ya 5 na aya ya 10. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wanafunzi walimwendea Yesu wakisema, "Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?" Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, "Amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Angalieni, msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia kwamba malaika zao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni." Neno la Bwana. Ndugu zangu wapenzi katika Kristo, leo tunafanya kumbukumbu ya malaika walinzi. Malaika walinzi ni wajumbe wa Mungu ambao wanawekwa kwetu wawe wasimamizi wetu ili kutulinda katika hatari ya roho na ya mwili. Tunasoma katika Biblia Takatifu kitabu cha Kutoka, Mungu anamwahidi Israeli katika safari kwamba atawatuma malaika walinzi kama watangulizi. Tazama, mimi namtuma malaika mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Lakini anatoa angalisho kwamba lazima wajitunze mbele yake, waisikilize sauti yake. Tunasikia pia katika majaribu matatu ya Kristo kama Mungu mtu, Shetani anapomjaribu katika ubinadamu wake, kama wewe ni mwana wa Mungu, basi jitupe, maana imeandikwa, atawatuma malaika wake. Luka sura ya 4 aya ya 10. Ndugu zangu wapenzi katika Kristo, kuna muda fulani tunaona katika maisha yetu tunaweza kuponywa au kuepushwa na matatizo mbalimbali katika njia ambayo pengine hatukuitarajia. Tunashangaa tu mambo yameenda, tunajiuliza imekuwaje hapa, hata sisi wenyewe hatupati jibu. Nikichukulia mfano wa bwana mmoja aliyekuwa akisafiri, kipindi anakimbilia gari kwa stendi, bahati mbaya katika haraka zake akapoteza nauli yake. Baada ya kujikagua akajikuta hana nauli. Aliporudi kutafuta, kwa bahati aliiona, lakini baadaye alivyorudi, kwa kuwa kulikuwa ni kijijini, hakufanikisha kupata gari. Alijilaumu sana. Lakini muda mfupi baadaye akasikia kwamba gari ambayo alitakiwa apande ilipata ajali.
Ndugu zangu, matukio kama hayo yanaweza kutuonesha namna gani malaika wetu ambao wako macho daima kutulinda wanaweza kutuepusha katika hatari mbalimbali sisi wenyewe bila kujua kwamba hili limetokea kwa sababu gani au hilo limetokea kwa sababu gani. Lakini pia wakati mwingine tunakuta tunayapanga mambo fulani, lakini tunasikia sauti taratibu inatugairisha kufanya jambo, na ni kweli ukisikiliza baadaye unaweza ukashukuru kwa maamuzi. Ndugu zangu wapenzi katika Kristo, sauti ya malaika ni nyepesi na ni nyororo mioyoni mwetu. Kuisikiliza tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa moyo, na pia daima tunapaswa wenyewe kujiweka tayari mbele ya ulinzi wa malaika, yaani kujiweka safi rohoni, tuwe wanyenyekevu kama tunavyoalikwa katika Injili takatifu ya leo ambayo tumekwisha sikia hivi punde. Tumesikia ili kufanywa watoto wa Mungu inatupasa tuwe kama watoto, sio kwamba labda tutembee uchi kama wanavyotembea watoto au tubebe mgongoni kama wanavyobeba watoto. Hapana, bali tuwe wajinga mbele ya watu, lakini wanyenyekevu mbele ya Mungu. Tumesikia swali la wanafunzi wakimuuliza Yesu, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Yesu ametumia neno vitoto. Ukiona vitoto vidogo matendo yao, ukifananisha na namna ile au hali ile ambayo sisi tunapaswa kuiga mfano huo, tunakuja kugundua jambo moja ambalo ndilo hilo nilokwisha kulisema, ni unyenyekevu. Yaani hali ya watoto wadogo kwamba wao wenyewe sio wachoyo, hawana wivu kwa wenzao, hawana kisirani kwa wengine. Ukiwakosea wakishalia ni rahisi kusahau, havitunzi chuki moyoni, wanasikiliza sauti za wakubwa wao muda wote, ni wapole, wanyenyekevu, safi kabisa rohoni. Hivyo ndivyo tunaalikwa kuwa katika hali hiyo, ili kweli tuweze kumjua Mungu na tuweze kufika kwake. Tusijione sisi wakuu katika ulimwengu huu, tusijione sisi tumekamilika mbele ya watu na mbele ya Mungu. Ndugu zangu, tukivaa uso wa watoto wadogo bila unafiki, malaika kamwe hawatatuacha kutuombea mahitaji yetu mbele ya Baba, nasi tutakuwa salama daima. Kwa kuwa malaika wapo tayari kwa ajili yetu, tumwombe basi Mungu ili atufanye imara mwilini na rohoni, ili katika matendo yetu tutende kama watoto tukiongozwa na malaika walinzi wetu, ili mwishoni tufanywe kuwa wanawe wateule, nasi tufurahi pamoja na malaika huko mbinguni watakatifu waishiko. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Tadei Ngwalo wa Jimbo Katoliki la Mbinga. Nasoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, mwaka wa pili teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.